Barabara ya Morogoro katika eneo la Jangwani leo imelazimika kufungwa kwa muda baada ya eneo hilo kujaa maji ya mvua iliyonyesha nje ya jiji la Dar es Salaam na kutatiza usafiri na usafirishaji.
Kufuatia hali hiyo ya mafuriko, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejikuta wakistaajabu kwa kuwa wamezoea kuona mvua zinazonyesha Dar es Salaam ndio zinasababisha mafuriko Jangwani. Mwandishi wetu Amini Mgeni ametuandalia ripoti kwa kina.
Eneo la Jangwani, watu wanalazimika kutembea kwa miguu baada ya barabara hii kufungwa kwa muda baada ya maji kujaa kabisa na kuvuka juu ya barabara katika daraja hili hapa Jangwani. Tutapata fursa ya kuzungumza na wakazi namna ambavyo hii imekuwa kero.
Majanga kila siku babangu, mafuriko maji haya. Tumechoka na hali kama hii. Serikali yetu tusaidie tu.
Yamejaa, ndio maana tunatembea kwa mguu. Tutafanya nini? Hatuna jinsi kuvuka. Kama huna hela basi inabidi utembee kwa mguu.
Kwa magari yamelazimika kupitia njia za zingine tofauti na ya hapa.
Maji haya pamoja yanatoka mbali, lakini mchanga, kwa sababu pale mchanga hakuna anayezoa.
Baada ya saa kadhaa barabara kufungwa hapa katika eneo la Jangwani baada ya mvua inaonekana kunyesha mbali kabisa na kufurika katika mto huu Msimbazi katika eneo la Jangwani, hali iliyosababisha magari kutoruhusiwa kupita hapa na watu kutembea kwa miguu. Lakini hivi sasa magari yameanza kuruhusiwa baada ya saa kadhaa na yanapita hapa, na hivi sasa vyombo vya ulinzi na usalama bado vinasimamia usalama katika eneo hili. Lakini wakati tunaondoka hapa tayari vyombo vinavyohusika vinafanya kazi hapa ili kuhakikisha kwamba vinarudisha hali ya Jangwani katika hali ya kawaida, kuondoa matope, takataka na maji ili usalama uweze kuwa hapa. Bila shaka jitihada zaidi zinahitajika kurudisha hali ya kawaida katika eneo la Jangwani. Kutoka hapa mimi ni Amini Mgeni wa TBC.
Naam, tukisalia katika miundombinu ya barabara, tugeukie taarifa nyingine ambapo tunaelezwa kwamba hali ya usafiri na usafirishaji imerejea katika barabara kuu ya Morogoro Dodoma baada ya jitihada za wataalamu wa wakala wa barabara TANROADS kuimarisha barabara mbili kwa muda.
Jitihada za serikali zinaelezwa kuchangia pakubwa kurejesha mawasiliano ya barabara kati ya Morogoro na Dodoma baada ya daraja la Kiegea hivi karibuni kuharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Praxida Mtani kutoka wilayani Kilosa.
Barabara kwa sasa ni nyeupe, hakuna tena msongamano wa magari na mafundi wanaendelea kuimarisha barabara na madaraja mawili yaliyopo. Na huyu ni mmoja wa wasimamizi wa kazi hii.
Hii hapa tunayotengeneza ni concrete precast tunaita kitaalamu, kwamba tukishatengeneza tunaenda kuunga pale kwenye karavati lile ambalo tunaongeza urefu ili tupate upana kamili wa barabara. Kwa hiyo tukimaliza tunaenda tunayafix pale kwenye makaravati ambayo tayari yako pale, alafu baadaye tunaongeza sasa upana wa barabara kama ilivyokuwa mwanzo.
Nao watumiaji wa barabara hii wanalizungumziaje swala hili?
Nilipita siku ya Alhamisi, kulikuwa na msongamano mkubwa sana, tulikaa karibu masaa 9. Lakini narudi leo siku ya Jumatatu, msongamano umekwisha. Naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wakiwemo na Rais Magufuli kwa ujumla na wafanyakazi wenzake wote.
Tulikuwa tumetaabika sana hapa kati ya wiki moja iliyoisha. Nadhani kila mtu alikuwa anatambua kuhusu vyombo vya habari vilivyoratibu, na sasa naona juhudi zinaendelea kama inavyoonekana. Sasa hivi tumeanza kupita kirahisi kidogo. Kwa uonekano huu, pakiongezwa juhudi, nadhani patakuwa bora zaidi kuliko mwanzo.
Praxeda Mtani, TBC, Kilosa.
Mtazamaji, tukiachana na masuala hayo ya miundombinu, tugeukie sasa katika sekta ya elimu ambapo zaidi ya wanafunzi 1200 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2020 katika shule mbalimbali mkoani Katavi hawajaripoti shuleni mpaka hivi sasa.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoani humo Salehe Muhando amesema kati ya wanafunzi hao 286 hawajaripoti shule katika wilaya ya Tanganyika. Hii hapa ni taarifa mwandishi wetu Hosea Cheo kwa kina zaidi.
Ni miezi mitatu sasa tangu muhula wa masomo kwa wanafunzi wa shule za sekondari na msingi kuanza nchini. Wanafunzi takriban 5936 wamechaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari mkoani Katavi kwa mwaka 2020.
Takwimu zinaonesha wanafunzi 1200 hawajiripoti shule mpaka sasa.
Kwa mkoa mzima wa Katavi mpaka Ijumaa tulikuwa na idadi ya watoto 1200 hawajaripoti kidato cha kwanza. Ni jambo ambalo halifurahishi. Shule zilifungua tarehe 6 mwezi wa kwanza, tulitegemea mpaka mwezi Januari unaisha watoto wote wao wameripoti kidato cha kwanza kwenye shule zetu za sekondari.
Kutoripoti kwa wanafunzi 1200 shuleni kunazua maswali rukuki kwa wananchi. Elimu bure inazidi kutolewa na serikali ya mkoa wa Katavi imeagiza wanafunzi waanze masomo bila sare za shule. Kuna nini mkoani Katavi?
Kikubwa ni mwitikio mdogo tu wa wazazi kutoelewa kile cha kufanya, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais John Pombe Magufuli amefanya kila kitu, kwa sababu kila kata ina shule. Sasa hata sisi walimu tunashangaa.
Kimsingi wazazi wana mwamko mdogo. Wazazi wengi masuala ya elimu wameyaweka hawajawekea kipaumbele kwa sababu kilimo zaidi na mifugo.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Na mtugeukie katika taarifa za mahakamani sasa, ambapo watu watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na kosa la kutuma ujumbe wa simu ya mkononi kwa katibu wa sekta ya mawasiliano katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Dr. Maria Sasabo, ili kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.
Washtakiwa hao wametajwa kuwa ni Jafet Patrick, Joseph Richard, Justin Kapita, wote wakazi wa Sumbawanga mkoani Rukwa. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Emmanuel Samuel.
Akisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Rashid Chaungu, wakili mwandamizi wa serikali Wankyo Simon amedai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja wametenda kosa hilo Januari 18 mwaka huu wakiwa Sumbawanga. Wakili Simon amedai kuwa katika tarehe hiyo washtakiwa hao walituma ujumbe kwa kutumia simu ya mkononi kwa kiongozi huyo kwa njia ya udanganyifu wakati wakijua ni kosa. Baada ya washtakiwa hao kusomewa shtaka linalowakabili, wamekana kutenda kosa hilo na kuomba dhamana. Wakili mwandamizi Simon amedai upelelezi wa shauri hilo umekamilika na kwamba upande wa mashtaka hauna pingamizi na dhamana kwa washtakiwa hao, hivyo kuomba mahakama hiyo kuweka masharti yatakayosababisha watuhumiwa kufika mahakamani bila kukosa. Hata hivyo, hakimu Chaungu ametoa masharti ya dhamana kwa washtakiwa hao, ambapo kila mmoja ametakiwa kuwa na wadhamini wawili wakazi wa Dar es Salaam watakaosaini bondi ya shilingi milioni 10. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 23 mwaka huu itakapotajwa na washtakiwa wote wamepelekwa gerezani. Emmanuel Samuel, TBC.
Sawa sawa, ndio hivyo tena katika ile ya nitumie mtoto anaumwa au sijui nini, nitumie zile hela kwenye ndio kwenye namba hii.
Nitumie tuma kwenye namba hii.
Na siku hizi bado zipo ingawa zimepungua.
Zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Zimepungua kwa kiasi kubwa.
Nafikiri kusajili labda line imesaidia.
Mzee alisema bwana, mkisasajili hata wale jamaa tuna kwa rahisi kushughulika nao. Sawa sawa bana, tuangalie. Wanasema kwamba katika maisha ya watoto wale wanaokuwa mitaani wakati mwingine hawajiamulii tu kwenda kuishi maisha ya mitaani. Wakati mwingi kwamba wazazi, ndugu, jamaa wa karibu, kutokana na adhabu anazotoa kwa watoto, huifanya watoto wanakimbia majumbani wanakwenda kuishi mitaani.
Kuishi mitaani.
Sasa tufuatilie kuhusu kisa hiki cha mwandishi wetu Joakim Kapembe ambaye amefuatilia kisa cha mtoto wa umri wa miaka 8 ambaye amepigwa, amechomwa mpaka mtoto akaamua akimbie nyumbani kwenda kuishi maisha mitaani.
Aende kuishi mtaani.
Joakim Kapembe, tuhabarishe zaidi.
Wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, moja ya eneo linalotajwa kuripotiwa visa vingi vya ukatili kwa watoto na wanawake. Mtaa wa Kateshi A unashuhudia kisa cha mtoto wa miaka 8 kupokea vitendo vya ukatili wa kutisha kutoka kwa mama mzazi na bibi yake na kuacha makovu makubwa mwilini mwake.
Kwa kweli alikuwa na hali mbaya sana, amekatwakatwa, amechomwa. Baadaye tukamwangalia mtoto tukaona hatuna hata haja ya kuendelea kupoteza muda hapa. Mimi kama kiongozi nilichukua jukumu la kuita bodaboda haraka sana, wakamchukua yule mtoto kumfikisha kituo cha polisi, akapewa PF3 na baadaye tukampeleka kituo cha afya hapo Katesh, akapata matibabu.
Lakini nini inaweza kuwa chanzo cha matukio haya?
Hiyo siku nimetoka shule na bibi akaa ameenda kule chini klabuni, amekaa sana kutokea Asubuhi hadi jioni. Mimi sasa nikawa nahisi njaa, akawa na 5,000. Katika ile 5,000 nikaichukua nikaenda kununua mwindi mmoja na juisi. Nikarudisha 4,000 chenchi ndani. Alivyorudi jioni nikamwambia hivi, nimetumia hela yako, nimetumia 1,000. Akasema kwa nini nimetumia, si ungebaki hadi mimi nije. Mimi nikamwambia nilikuwa nahisi njaa. Akaanza kunipiga usiku kucha.
Eneo la Magengeni, kutokana na joto la majiko ya wakaanga samaki, panakuwa eneo bora zaidi nyakati za usiku kwa mtoto huyu.
Nilikuwa kule upande wa kule.
Huko nala huko. Miongoni mwa wanaotajwa kutekeleza unyama huu ni bibi wa mtoto huyu.
Utukutu wake alizoea kuzurura kule mjini mpaka tumechoka, hata mpaka hata mwingine inafikia hata stage zinasema sijui nimfenyeje. Inakera.
Mwezi Desemba mwaka 2019 pengine utabaki kuwa wakati mzuri zaidi kwake.
Walipomrudisha mtoto alisema yuko anataka kukaa hapa, na mimi nimekubali.
Mama wa mtoto yeye anaona kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi.
Sasa si kwamba nimeshindwa kule kumchukua, hata ningemchukua nikimleta hapa bado atakimbia. Mimi nikaona tu afadhali aendelee kukaa huko.
Serikali ya wilaya inakiri kuwepo kwa tatizo kubwa la unyanyasaji wa watoto na wanawake wilayani Hanang.
Tuko kwenye program za kuandaa angalau labda zitengenezwe bylaw za kuwabana wazazi.
Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Joakim Kapembe, TBC, Manyara.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi limebaini na kuthibitisha kwamba makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula ana sumu mwilini.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema uchunguzi unaendelea kuhusu namna sumu hiyo ilivyoingia mwilini mwake na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa atakayebainika kuhusika na tukio hilo. Tupate taarifa zaidi.
Februari 28 mwaka huu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mzee Philip Mangula alidondoka ghafla katika makao makuu ndogo ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam mara tu baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM iliyokuwa ikijadili mambo ya chama hicho na kukimbizwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu. Siku moja baadaye, rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Magufuli alifika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kumjulia hali mzee Mangula.
Sisi tunamkabidhi Mungu na Mungu atakusimamia siku zote, kwa sababu sisi wote tunalindwa na huyo huyo Mungu ambaye anatupenda sana. Basi Mungu akujalie sana. Asante sana.
Hii leo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi limebaini na kuthibitisha kwamba ndani ya mwili wa makamu mwenyekiti CCM Bara Philip Mangula kulikuwa na sumu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo ilivyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa, awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata jambazi sugu aliyefahamika kwa jina la Boniface Nicodemus.
Na baada ya kukamatwa na kuhojiwa, alikiri kumiliki silaha na aliomba atoe ushirikiano wa kutupeleka eneo ambako alikuwa ameficha silaha hiyo.
Florence Mavindi, TBC, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Kikao hicho cha baraza la mawaziri kilichohudhuriwa pia na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi limejadili masuala mbalimbali ya kitaifa.
Na